Vijana hapa Nyeri. I thank God for this opportunity. First of all, I thank my presbyter, my father in the Lord. I thank you for this chance again. Nashukuru kwa kunipea hii opportunity, kuniaminia na kutrust me with this opportunity. So thank you, our Father. Sio mimi peke yangu, all of us youths tunakushukuru sana kwa kutupea this chance. Asubuhi nilikuwa naongea na friend of mine na alikuwa ananiambia vile mlikuwa mmemweka mkipreach kutoka akuwe form 2, na saa hii alikuwa mtu mwenye alikuwa antisocial, hakuwa anaongelesha watu, hakuwa anajua kuongelesha watu, but you going and forcing yeye kukuja hapa, na saa hii anaweza kaa mbele ya watu. The other day alikuwa hapa na minister lunch hour the whole of the other week, na alibless watu. I believe tutaendelea kugrow hivyo, na the more tunapewa chances, the more tutazichukua na tutashukuru Mungu. So today tumeambiwa tunafaa kwenda, so I'll not take too much time. Tunaanza kuwork na time management. So in like less than 30 minutes nataka tuongelee something yenye I believe is really important na I think ni one thing yenye God put in me. The other day nilikuwa naongelesha rafiki yangu kwa simu na a thought ikakuja tu kwa akili yangu. Na hiyo thought ilikuwa the church as the body of Christ. Na hiyo thought ilikuwa, sikujua penye ilitoka, sasa nikasema tu acha ni research about it, na on the way nikiresearch nilianza kuona like hizi vitu ni so good, I must, lazima niziandike. Sikuwa na hii like the service in mind. Hata nilikuwa nimesahau Presbyter alikuwa amesema the other week ya vijana ni mimi nitapreach. Sasa vile nilipigiwa na Elder Caleb, nilikuwa like surprised, but sikuwa shocked juu nilikuwa already na message yenye nilikuwa nimebelieve. Immediately alinicall, Mungu akani take back to that message, akaniambia that's the message utaambia church. So tumemaliza, I don't know if the Move On ndio tunakuanga the theme of the year ama ni, but carrying forward the theme ya yenye tumekuwa tukitumia ya pursuing to recover. Yeah. Nilikuwa naona ati ilikuwa theme hata kwa Move On. Na one thing yenye nilikuwa nafikiria ni kuna vitu tunafaa kupursue personally, on a personal level, kuna vitu tunapursue as a family, na kuna vitu tunapursue as the church kama the body of Christ. Na I want us to start the reading from the book of Ephesians 5:23. Mtu anaweza tusomea? Tusomea Ephesians 5:23.
Check 1 2.
Mtu amepata? Kama hakuna mtu amepata, acha ni
Ephesians
5:23.
5:23
Yeah.
Kiswahili. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Asante. Na Colossians 1:18.
Colossians 1:18
Yeah.
inasema, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo Ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Asante. So nilikuwa nimetitle The Church as the Body of Christ. Na Ephesians inatuambia, soma Passion Translation inasema Ephesians 5:23, for the husband provides leadership for the wife, just as Christ provides leadership for his church. On this understanding tuna realize church as the church tunakuwa viewed kama the body of Christ. Na tuna realize the body, kama saa hii ukijiangalia kichwa yako ndio iko na akili, na akili ndio inaambia mwili kitu ya kufanya. Before move mkono yako, akili yako inafaa kuwa imeshaambia mkono move. Before utembee, akili yako inafaa kuwa imeambia mwili itembee. So tuna realize tukiambiwa Christ ndio the head of the church, tuna realize ni kuambiwa like everything yenye tunado tunapata leadership, direction na everything from Christ. So tuna realize the body can't do anything without the head. Mwili haiwezi fanya kitu yoyote bila kichwa. Mkono haiwezi songa bila kichwa. Mguu haiwezi songa, haiwezi work independently bila kichwa. So just as physically tuko na kichwa physically kwa mwili yetu, so spiritually, in regards to spiritual things, Christ is our head. The church as his body receives direction, identity and purpose from Christ. Na tunaambiwa like we are the members of the body of Christ. Members, tukiongelea our members, Paul akisema do not give your members to sin, anamaanisha like parts za mwili zako, ikuwe macho, mikono, mdomo, hizo ndio members. Na Mungu anatuona kama the church, anatuona kama part of the members of the body. Kuna mwenye ni mguu, kuna mwenye ni mkono, kuna mwenye ni masikio, kuna mwenye ni macho. So as a member of Christ's body, each person should have a mindset of belonging, that I belong to Christ and therefore my life is connected to his purpose. The other day nilikuwa naongelea, nilirealize after umemaliza shule and everything, one big question yenye inakuwa kwa maisha yako ni what is my purpose? Juu una realize everything kwa hii dunia iko connected to your purpose. Na nilikuwa na watch a video by Myles Munroe, na alikuwa anasema like inaitwa Rediscovering Your Purpose. Na alikuwa anasema purpose yako huwezi jua unless ujue the creator. Alikuwa anasema vile mtu akitengeneza, let's say this microphone, wewe mwenyewe huwezi jiambia like microphone haijui, like the person mwenye anajua mbona alicreate the microphone ni the maker. So ukitaka kujua function ya microphone unafaa kugo to the maker, na yeye ndiye anafaa kukuambia nilitengeneza for this purpose and this purpose. So na realize anybody mwenye bado hajakuwa called in Christ bado anatembea ajui purpose yake na hauna the ability ya kujua purpose yako. So ndio alikuwa anasema like for you to know something, tunakuanga na mtu, every product iko na manual, na manual hiyo book inakuanga na venye hii kitu inafaa kufanya. Una realize an electronic device unafaa kujua, hautajua kazi yake. Unaweza chukua simu uingize kwa maji, itaacha kufanya, but ukisoma the manual itakwambia hii simu, hii gadget haiwezi fanya, hufai kuingiza ndani ya maji. So pia sisi Mungu alitengeneza earth, akatutengeneza, akatuweka ndani na akatupea manual, na akasema any problem unafaa kujua hii manual yenye ni Bible inafaa kuambia everything yenye hii kitu inafaa kufanya. So ukisoma Bible unafaa kujua wewe ni nani na mwenye amekutengeneza alikutengeneza na purpose gani. So in the quest for kutafuta purpose yangu nilirealize, nilikama across nini na nikarealize ukiangalia mti ya maembe iko na branches, na the branches kazi, ukijiuliza purpose ya branch ni kufanya nini? Si ni kutoa maembe. Purpose ya mkono yako ni kufanya nini? Si ni kumove kenye mwili yako, kenye akili yako inataka. So una realize our purposes outside mti ya, yani mkono yako outside the body haifanyi purpose yake. So mguu yako ikikatwa kwa mwili yako haitafanya kazi yake. Una realize tukikuwa disconnected from the source, from Jesus. Una realize anasema in the book of John, anasema abide in me Like a branch vile haiwezi survive outside the vine. Una realize unaweza dhani uko vizuri, watu wa dunia unaweza angalia na udhani wako vizuri, but outside Christ, jua all your life unai waste. Juu kenye Mungu alikuumba, there is nothing you are doing. So all our lives tunafaa kujua as a believer, tuko connected na purposes za Christ. As members of the body, tu purpose zetu ziko linked. Hakuna kitu unafaa kufanya yenye outside the body of Christ. So the whole purpose of the branch tumesema ni kustay in the vine. So you should not be worried. Ufai kuwa unajisumbua kuhusu what is my purpose. Nilirealize one thing I realized about myself ni nilikuja kurealize na enjoy naweza enjoy kufunza ama kupreach ama na nilirealize that thing after nimeanza kupenda vitu za Mungu. So singewahi realize vitu zingine vile nilikuwa outside, ningedhani mimi niliumbwa kuwa mwalimu, niliumbwa kuwa nurse, but hiyo si kenye Mungu alikuumba kufanya. Na realize the moment unakuwa connected, na wa realize mara mingi tunakuwa kwa church but hatuko connected na Christ. Personally nimekuwa kwa church since nizaliwe, but naweza sema the moment nimejua Mungu vizuri kutoka last year. Last year ndio the moment nilirealize the connection na Mungu. So unaweza kuwa kwa church hata 30 years. Nasemanga kama angalia story ya Judas. Judas alikuwa na hadi aliperform miracles. Ile time Jesus alituma watu 2 by 2. Judas pia alienda hapo na yeye pia niko sure aliheal watu. But kukua close to, kukua proximity na Jesus, uko tu hapo kwa vitu za Mungu, spiritual things, uko hapo church every day, haimaanishi uko na connection na Jesus. So the moment uta get that connection na Christ, ataanza kuonyesha who you really are. By the way, the journey of transformation inakuanga like Mungu anajaribu kuonyesha who you are really. Anajaribu kuonyesha the real you. Una realize kila kitu tunapendanga ni vitu tumeona kwa dunia. Una realize naweza sema napenda this kind of car, but hiyo gari utaipata na after some few days unapata imeungua. Una realize like vitu mingi sana tunadhani tumependa. The other day nilikuwa naulizwa, friend of mine ananiuliza like what kind of life unaweza penda. Nikamwambia like saa hii siwezi sema, siwezi judge na niseme what kind of life naweza taka in my future, juu everything nimekuja kurealize Mungu ako kwa journey ya ku deconstruct kila kitu nimekuwa nikijiambia, like anabomoa kila kitu yenye umekuwa ukidhani unatamani, juu everything, the mentality, the mindset, the idea yenye ulikuwa unadhani ni vitu zenye the world imekupea, na Mungu anataka kupea yake. So the whole purpose ni to stay connected to the branch, to the vine. Na kazi yako utarealize when you're connected to the vine, as the branch utaproduce the fruit ya the vine. Una realize hii mti ya maembe, as long as you branch iko connected to the tree, itaproduce maembe. Kazi ya mti si kuworry about nafaa kuproduce maembe. Hiyo branch si kuworry about nafaa kuproduce which fruit, ati mimi niliitwa kufanya nini. We baki tu ndani ya the branch, na time ikifika Mungu mwenyewe anafanya his thing through the Holy Spirit, na utashangaa una realize this is my area, hapa ndio niliitwa, nikifanya hii inanipea satisfaction, inanipea fulfillment. Yeah. So the next thing nataka kuongelea ni as the body of Christ. Kuna ni First Corinthians ndio Paul anaongeleanga. Ukisoma the book of Corinthians utarealize Paul anakuanga amenini sana na anaanzanga na kudestroy kwanza like individualism. Like anapata pahali anaongelea like mtu anasema I follow Apollos, mwingine I follow Paul, mwingine I follow Cephas. But anasema like who is Paul? Who is utasema ati mimi ni like the essence yenye Paul alikuwa anajaribu kudestroy hapo ni wewe utasema mimi nafuata Kristo, mimi ni Catholic, mimi ni maybe SDA. Na Mungu anauliza hizi vitu zote si binadamu ndiye alizianzisha hizi ma denomination? Juu in the beginning the only thing yenye ina matter, anasema like the only foundation yenye tunafaa ku believe on is Christ. Na mtu akitumia foundation yake, utumie gold kuita watu, utumie silver kuitisha watu kwa church yako, miracles na kutengeneza kuitisha, itakuwa tested na itakuwa burned na itakuwa itachomeka na itakuwa revealed. Wanasema hata kama utatoka hapo kama mwenye anaepuka moto, utakuwa revealed. So in the book of 1 Corinthians chapter 12, Paul anaongeleanga, anasema from From verse, acha nisome tu kutoka verse 1. My fellow believers, I don't want you to be confused about spiritual realities. For you know full well that when you were unbelievers, you often led astray in one way or another, worship of idols, which you are incapable of talking to you. Therefore, I want to impart you the understanding of the following. No one speaking by the Spirit of God will ever say Jesus is accursed one. No one says Jesus is the Lord Yahweh unless the Holy Spirit is speaking through him. It is the same Holy Spirit who continues to distribute many different varieties of gifts. The Lord Yahweh is one and is the one who apportions to believers different varieties of ministries. The same God distributes different kinds of miracles that accomplish different results through each believer's gift and ministry as he energizes and activates them. Each believer is given continuous revelation by the Holy Spirit to benefit not just himself, but all. The other day nilikuwa naongelea vile ukiangalia mti ya maembe, mti ya maembe ikiproduce mangoes, haipati ku eat of the mangoes. Ni sisi, ni mtu, ni another person ndiye anaenjoy the fruit ya mti ya maembe. So in everything una realize God, and the other day nilikuwa nakaa chini na nikakumbuka vile since a really long time Mungu, Jesus Christ, nilikuwa na have a revelation of Jesus Christ as the office of Christ yenye una realize tunaambiwa like amekuwa exalted above everything na ako seated kwa throne. Na hiyo throne saa hii nilirealize through hiyo tu kufikiria sana, nika realize hii throne ni kama principal. Hii shule, kama hii shule tuna realize iko na principal. Na huyu principal si mwenye shule. Juu si mwenye shule, but amepewa all authority. Anaamua resources zinaenda wapi, nini zinaenda wapi. So the same is with Jesus Christ. Tuna realize the whole Bible tunaambiwa like ina testify of Jesus. So ukirealize the whole story of mankind na heaven na earth, una realize it's a story about a father mwenye, yani ni a story of a royal family. Na hii royal family kuna father. Na the father alitaka mtoto wake, alitaka a kingdom for his son. Na una realize the whole Bible ina revolve around Jesus Christ na his kingdom. So una realize tunaambiwa na, I think it's Paul, ati kila kitu ilikuwa created for him, through him and by him. Before, without him nothing was created. Una realize sisi wote tulikuwa created for the purposes of Jesus Christ. Na tunaambiwa alitupredestine. Jesus Christ alikuwa anaomba, anaambia the Father, the glory tulikuwa nayo na wewe before the creation of the world, nipe hiyo glory. Alikuwa anamaanisha like before the creation of the world, pale wakisema let us make, walikuwa na make for the purposes of the Son. Hizi vitu zote zilikuwa zinatengenezewa Jesus Christ. Ndio maana anasema you cannot do anything apart from me. Hauwezi kuja kwa the Father apart from me. Anajaribu kusema before uende kwa the owner of the school, the principal anafaa yani hawezi solve hiyo shida yako, na hakuna kitu juu tunaambiwa ako above every principality, every throne, every dominion. Hakuna kitu under heaven na earth yenye Jesus Christ hawezi solve. So akisema you lazima pass through him, hakuna another way outside Jesus Christ. Alikuwa anasema I have every possibility, everything you need. Na nika realize like all my life nimekuwa nikienjoy of the graces, vitu mingi sana nimekuwa nikienjoy from the office ya Jesus Christ. Na realize from town niingie tu like nilikuwa naambia a friend of mine jana vile tulikuja kwa hii shule. I think ni mamangu tu anaweza jua, but before na maybe teacher Eva, tukikuwa Glory tulikuwa tunakuwa namba last every time. Nikikuwa namba 13, Wema alikuwa namba 14, na hiyo ni maybe out of 16. Tukaenda shule ingine pia the same. Nikakuja hii shule. Na kukuja hii shule, I don't know what happened, but ndio maana nasemanga I will forever be grateful. Nasemanga lazima siku moja lazima nikuwe grateful all my life for the graces zenye ziko kwa hii ministry. Juu nakumbuka the moment tulikuja hapa, immediately tukaanza kuimprove, tukaanza kuimprove. Na hadi nikafika point yenye tuko kwa top 5, tuko kwa top 3, top 5, top 3, top 5. Hivyo tu tukaenda na nika realize there were friends wenye nilikuwa nao in neighboring friends, na tulikuwa tunasoma na hiyo shule zingine na walikuwa wananishinda. But sasa na realize like their lives Walienda wakapotea njia. But mimi Mungu aliniseparate akanipeleka different place, like ako exposed to different things. Na kaanza na thank God I feel like there is a lot of things nimekuwa nikienjoy from Jesus Christ. Na una realize yeye anakupenda, anasema like when you are still dead in your sins, alikusave. Una realize anamaanisha hiyo time yenye huku unaona any benefit of serving Jesus, huku unaona anything good, yeye bado alidie for your sins. Na inamaanisha pia hiyo time yenye ulikuwa una indulge in a lot of bad things, yeye mwenyewe alikuwa ana invest bado. Na realize tunaambiwa like is our advocate. Our advocate inamaanisha like every day juu una realize the office of Christ iko so wealthy. Kuna grace, kuna wisdom, kuna strength, kuna a lot of things. Na hizo vitu zote Mungu Jesus Christ ana dispense on you every day. Una realize ulikuwa maybe upate ajali, hujapata ajali. Ulikuwa spend pesa kwa health, hujaspend pesa. Like there's a lot of things tunaendelea kuspend without knowing that even Jesus anatupea. Na the moment nilirealize I've been wasting a lot of things yenye Mungu, na Mungu amekuwa akiinvest. Ndio maana nasikianga ati kuna time yenye anakuja na anapata hii mti tumekuwa tukiiwater, tumekuwa tukiwekea manure na bado hakuna hata fruit moja. But sasa the father anakuja anasema cut it down, but Jesus as our mediator, as our advocate anakuja anasema ipe tu another chance, ipe tu another chance, na tuipe tu, na with time najua I'll work on him, na in the end najua kenye tutapata. Ndio watu tunaambiwanga like our glory, our hope of glory is in Christ Jesus. Outside him hauna hope of glory. Jua zamani hauwezi jitrust hata na anything. Naambianga Mungu like anisaidie hata before nianze ku earn sana ni nini, nianze kukuwa na family. Juu mimi mwenyewe najijua siwezi jitrust, nitaharibu kitu mzuri yenye napewa. So unaamua hope yako of glory inafaa kuwa in Christ. Najua nitafail Mungu, but najua as long as my hope is in Christ, na Christ ako stronger than the devil. The enemy atakuja na najua, najijua mwenyewe my sinful nature, my flesh iko more answerable to the devil than to Jesus, but najua my hope of glory is in Christ. So tuna realize as the body of Christ, tunaambiwa like kila member iko na function, na Mungu anapeana gifts to each member of the body. Kuna the hand na kuna the leg, kuna the kidney, kuna liver, kuna heart, kuna unajua ukikuwa medic uta realize tunahitaji like each and every organ. Mwili haiwezi kuwa inasema ati mwili iko sawa na mguu yako haiko sawa. Unaweza kuwa sawa, unaonekana vizuri, uso yote iko sawa, but macho yako kama haioni, mwili yote iko compromised. So unafaa ku realize each and every member of the church. Na tuna realize the church, akiongelea the church, aongelee Chrisco Church, aongelee the building. The church is each and every person mwenye ako called to Christ. Na una realize anasema like those he predestined, he called. And those he called, he glorified. So inamaanisha wewe ukijipata uko kwa Christ, jue kuna predestined, yani ni kitu Mungu before create the world alikuwa ashajua this person and this person watakuwa kwa church. Na unafaa kujua as the body, each and everyone ako na part yenye anafaa kuplay. Bila mkono mwili yako utakuwa compromised. Kama wewe unataka, wewe ni mtu unakimbia ama kama sasa tuna pursue things. Let's say una pursue kitu, unakimbiza kitu kama ndege. Kama mguu yako iko na shida, hautaona, yaani mguu hauta pursue kitu kwa urahisi. Macho yako kama iko na shida, uta find it really hard kupursue. Juu utakuwa huwezi ona hata mbele. So unasaidiwa. Na una realize as a church na the body of Christ, hivyo ndio tuko. Many of us hatudo kenye Jesus Christ alitucall kudo kwa the body of Christ. Una realize Mungu, nilikuwa naambiwa na mtu, God ako so like, God hayuko so like, hayuko so like centered on wewe peke yako yenye anaweza invest everything just for your benefit. And anything like invest, Mungu akiinvest in anything, ana invest for the purposes of the body of Christ as a whole. Anakupea a grace, a certain grace, a certain gift, si for your own benefit. Una realize maybe wewe ni umepewa wisdom, umepewa hii grace ya pesa, umepewa grace ya healing. Haifai kuwa for your own glory, inafaa kuwa for the benefit of the church as a whole. Na tuna realize kama mkono haisaidii mwili, hiyo mkono ikatwe. Like so the body, tunaambiwa the body signifies believers as the members of the body. And we are connected to each other.
Yaani kuna kuanga na hii teaching nasikianga mostly from a certain preacher, na anasemanga like this is a world of men na you need men. Inamaanisha tunahitaji each other. Mama Presbyter, of late nimekuwa nikisikia every day ikikuwa intercession lazima ongelee story ya kutokwazwa, sijui taking offense. Hufai kutake offense na watu, na una realize mtu akikuoffend unafaa kurealize there are things yenye tunafanyanga na saa zingine tunakuja kujiuliza mbona nilifanya kitu kama hiyo. Kumaanisha like au kuwa like this, unafaa kurealize a person, sisi ni vessels, na vessel hauwezi kuwa empty. Time Mungu akutumii, another thing is using you. Na una realize time unakwaza mtu, yes, si Mungu alikuwa anakutumia. Ndio maana tunaambiwa ati our fight is not against flesh and blood. Sasa uwe time unachukua chuki yako na another person, una realize una fight against the wrong thing. The person mwenye anafaa kufight, the thing yenye anafaa kufight ni kenye imemuinfluence. Ndio maana Presbyter anasema tuombee our leaders. Unakumbuka kwa the story of, I don't know, alikuwa which prophet alikuwa ameambiwa take your claim against the king of Babylon. Akamwambia, alikuwa anaongelesha king, but alikuwa anasema you are in Eden, the place of the Most High, the garden of the Most High. Every beautiful stone na nini ilikuwa your dwelling. Alikuwa anaongelesha Lucifer, but alikuwa anaongelesha the king. Inamaanisha like the devil ako so drawn to powers na leadership. Ndio maana tunaambiwa tuombe leadership. That is the only thing. Changing leadership I change the thing yenye inakuja. Kuna tu something yenye inangoja tu any leader, hata ikuwe nani. Ndio maana Presbyter alisema hata mimi niweko mtanichukia. Juu kuna something yenye inakama upon leaders. Na msipo address that thing, tutaendelea kubaki tuki blame the leaders na si the person mwenye anakuwa na shida. So ukikuwa na that understanding, ukikuja job na mtu anakukasirisha, ukikuja church mtu anakukasirisha, unafaa kujikumbusha fight yangu si against flesh and blood. Kuna something yenye iko behind yenye na influence huyu mtu, ndio maana anataka kunikwaza. Na una realize ukikwazwa uache church, ukikwazwa get out of the body, ni nani anaumia? Sasa hii mkono yako ukikata, ni nani, yani ukikata mti from, ukikata branch from the mango tree, si ni the branch inakufa, the mango tree itaendelea kuexist. So una realize time unakwaza na una get away from the body of Christ, ati church unajua alinikosea, una realize ni wewe unajiharibia mwenyewe. So tuna realize each and every person, we need each other. We need each other kwa hii church. Tunaambiwa the world, una realize even kwa business, tunaambiwa the most important business kwa hii dunia ni the business of salvation. Remember Jesus alikuwa anasema I must go on with the business of my Father. Inamaanisha his salvation is a business ya the Father. And it's the most important. Na ni business, ukirealize it's a business yenye binadamu angekuwa haingehitajika. So in this world, human beings are important. Na kama huwezi understand your fact that we need each other kwa church, utakuwa na walk in error. So verse 12 ya 1 Corinthians, elder, unaweza tusomea. 1 Corinthians chapter 12 verse 12. Soma mpaka 27.
12 1 Corinthians 12 naanzia 12. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, na mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. 13. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. 14. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. 15. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? 16. Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, Si la mwili kwa sababu hiyo? Then 17 inasema, kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? 18. Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
Sasa unaweza achia tu hapo. So Paul hapa anatuambia ati for by one spirit tuko wote immersed na tuko immersed into the body of Christ. So hapa kwa body of Christ hakuna denomination, hakuna cha mimi ni SDA, hakuna cha mimi ni wa Kristo, hakuna cha mimi ni wa AIC. Na by the way, unafaa kurealize tunakuwa na kitu tulikuwa tunaambiwa leo asubuhi ni a spiritual eye. Na spiritual eye nayo juu unafaa kurealize si kila denomination pia iko called to Christ. Kuna mtu ataanza yake ati sijui Jehovah Wanyonyi sijui nini. So ndio maana tunaambiwa tunafaa kuwa na discernment pia, ndio tujue hii ni the wrong thing. So mtu anaweza kuambia ati by the way, mwambie mimi nao naenda Kristo, akwambia wewe kuja tu tuingie ya Jehovah Wanyonyi, ati unajua Bible inasema si wote ni wa one body na nini. Tunafaa kurealize tukikuwa na discernment tunafaa kujua kuna zingine yenye ni poa na kuna zingine zi wrong. In the morning our presbyter alikuwa anaongelea venye ali explain to Kristo Nairobi, akamwambia ati nimeitwa another meeting na juu ni the body. Na nilifeel vizuri sana juu aliongelea hiyo the body. Akasema waka understand bado ni the body na I must attend to the body. No, I realize each and every one of us kuna special thing yenye Mungu ameplace carefully. Ukiangalia the whole body yako, kila hakuna huwezi sema ati sijui sihitaji mkono, sihitaji kila kitu ime carefully. Hakuna kitu Mungu aliplace extra yenye unaweza sema una realize hatuna mkia juu hatuhitaji mkia. Mungu angeona tuweke angetuwekea mkia. So kila kitu yenye uko nayo una realize ameiweka carefully juu anajua unahitaji. So kwa church kila mmoja wetu ako na special gift, special personality, special trait, special ability yenye una bring to the body of Christ. Na as long as we let it, wewe ni a defective organ. So una realize hatujakuwa called to being members tu. Umekuwa called to function as the body. Sasa wewe ukikuwa tu wewe ni mtu una attend, hatujakuwa called kuwa tu watu wa kuattend church. Unafaa kujua presbyter ameniambia mimi nafaa kuwa this and this, nafaa kuwa deacon, nafaa kuwa sijui praise and worship. Presbyter, by the way, nashukuru presbyter wetu juu akiona unataka ku express yourself, atakupea as many chances as you want. Akusaidie ku grow hiyo part. Tunaambiwanga by the way kwa biology anything hautumii inakufa. Usipotumia mkono yako itaanza kukonda na utashangaa mkono yako itaacha kufanya kazi. So wengine wetu tuko hapa church na tutumii vitu Mungu ameweka ndani yetu. Ndio maana tunadhani hata sisi tunajiona kama tu watu wa kuattend church every Sunday unakuja tu kuattend, but Mungu alikuweka kwa church na anakuweka by the way a specific church. Ndio kuna reason mbona unashangaa tu hata kama upendi presbyter, hii church ndio unakuja. Kuna ndio amekuweka hapo juu anajua hata kama upendi presbyter kuna kitu unafaa kufanya kwa church. Na unafaa kujua ni nini nimeitwa kufanya. Na ni one thing niko nayo against like most of our elders kwa church. Si elders like the elders, angalia like watu wakubwa kwa church. Like mama presbyter ana complainingi. Kwaya sijui nini tunafaa kupatana watu wapatane. Like ni a bad example. Juu me personally one person mwenye hii church amekuanga akini-encourage sana ni Elder Caleb. The other day nilikuwa Nairobi na my father na nikamuuliza criteria gani ndio presbyter anatumianga kuchagua elders. Juu kuna wazee nimeona kwa hii church for a really long time na sio elders. Akaniambia huyo Elder Caleb mwenye unamwongelea huyo Elder Caleb anakuanga always ready kufanya kitu yote presbyter anataka. Sasa nikasema acha siku moja, sasa like ikanichukua tu nikaanza kusema acha ni focus tu kwa huyo Elder Caleb. Nikaona Elder Caleb anakuanga always, yani hakuna kitu itakuwa space hapa na mtu na apate kitu sijui haijafanywa, utaona ameingilia hapo amefanya. So wengine wetu tunafaa kukua, unafaa kurealize sisi tunafaa kuwa role models kwa the younger generation. Kuna hao vijana wadogo wana grow up. Napendanga sana kwanza anaitwa Shama. Shama ni one person mwenye ananipeanga like hela. Nikiona such a young man, hata naombeanga saa zingine nasema like I hope hii kitu ameshika isipotee. Juu unajua like dunia inakwanga na kwanza College huko inakuwa na lot of like unaweza potea easily. So every day nakanga nasema like I hope juu hao watu ni watu tukigrow nao, naona the next generation tukikuwa really powerful. Naona realize watu wana fail this church ni watu wenye the parts of the body zenye hazifanyi function. So na realize as a church kuna vitu tunakuwa tupursue. Maybe ni kujengeneza kanisa, maybe ni kuongeza kanisa. Na una realize tuna struggle. Juu utaanza aje kukimbia na mguu yako moja haifanyi kazi? Inakuwa hard kukimbia. So kila mtu akijua mimi nimeambiwa kutoka mwanzo, unapata mtu mwingine ulikuwa una serve alafu kaacha kuserve. Na una realize one thing, by the way, nilikuja kurealize ni Mungu ana finance purposes zake. Like wewe unaweza taka healing, na kwa hiyo healing yenye unadhani unataka, Mungu haoni kenye ata benefit from it. Juu personally ana realize kwa hiyo ugonjwa yako hata unamsifu more. Una realize unamtafuta juu ya hiyo ugonjwa yako. Mungu sasa unafaa kurealize ukitaka that healing, ukitaka that prosperity, jiulize hii kenye nataka inaongeza the body. What does it add to the body? Ndio maana Mungu anasemanga tuna ask na tuna ask amiss. Juu tunataka for our purposes. Na Mungu anasema like uki ask for something, ask in his will, atakupea. So the next time ukitaka ku ask for something, kaa chini kwanza. Ukiweza jibu to the question of what does itasaidia the body of Christ aje? Ukipata hiyo answer, omba for that thing na Mungu atakupea hiyo kitu. So tukiomba for our healing, tukiomba for prosperity, tunaomba Mungu atubariki. Mungu akubariki, na akikubariki kwanza inakuteka away from the body. Unaona Mungu mwenyewe nasemanga Mungu anatupenda so much yenye anaweza kataa vitu zingine juu anakupenda, anajua kitu itakuteka away from you. So nikimalizia nilikuwa nataka kusema Jesus akikuwa kwa the earth, yeye mwenyewe alikuwa anatembea, ana heal, ana preach, anapenda watu wenye dunia imereject. Na Mungu vile alienda mbinguni, anasema sasa sisi ndio his body on earth. Sisi ndio his physical body side on earth. Na una realize the body inafaa kuexpress character yenye iko kwake. Unajuanga like as a man thinketh, so is he. Like una realize every good thing unatoa kwa kenye umestore kwa your mind. Kama mind yako ina hold a lot of good things, hiyo ndio kenye ita express. So as the body of Christ, tunafaa ku express the character of Christ. Christ akikuwa on earth alikuwa anafanya nini? Alikuwa na heal the sick. Alikuwa anatembelea watu wenye wamerejectiwa, wale wenye dunia imecast aside, anasema huyu ni prostitute, huyu ameingizwa na mashetani. Hao ndio Mungu alipenda. Na sasa mbona kwa church tunataka kujipenda tu sisi wenyewe, hutaki kuassociate nao? Mungu anataka like kama wewe ni his body, express his character. Body yako kama mkono yako, unajua kama sasa hivi tuko watu wengi sana najua ni wagonjwa kwa hii church. Na unajua wewe unaweza relate na hiyo kitu, una realize kama kidney yako haifanyi vizuri, yani kama hai reflect kenye the akili inataka, ni a defective organ. So kama as the body of Christ, kama tu reveal kenye Mungu ako nayo kwa mind, tunakuwa a defective part of the body. Na tunahitaji ku go back na tuombe Holy Spirit atusaidie, atuguide back kenye tumepoteza. Hiyo ni one thing tumepoteza za church. Church ingekuwa ishafika mbali sana kama kungekuwa kuna watu wanaelewa hii ndio kenye Mungu aliniita na nitaifanya na moyo yangu yote. Unajua every blessing, advancement iko tied to the purposes of Christ. So utarealize una struggle kwa hii maisha juu unataka marriage, hiyo marriage yako inasaidia aje church? Inasaidia aje the body of Christ? Nataka hiyo gari yako itasaidia aje? Vitu zingine unataka ni for yourself. Na Mungu hatajiingiza kwa vitu zenye I bring nini glory kwa the body of Christ. So until uta have that, na the sooner vitu zingine realizing utapinga, but the sooner utai accept. Wanasemanga like kitu hata kama haikupendi, hivyo ndio iko. Hii maisha huku kuna laws zimewekwa, hata kama uzipendi wewe zifuate tu. Wanasemanga ati ukiona mvua inakuja, huwezi simama kwanza kuargue, sasa hii mvua mbona inanyesha? Wewe hata kama unaichukia, toka enda kwa nyumba isikunyeshe. Itakunyeshea hapo usipotoka. So vitu zingine the sooner unaikubali na unaanza kusema tu the sooner unaikubali, hapo ndio deliverance yako na kila kitu yenye Mungu amekuplania itaanza kukaa through.
So as the body of Christ, jiulize kumbe unataka kuendelea kuwa a church attendant, unakuja tu church Sunday, presbyter akikwambia si kesho utakuwa service leader, ati mimi unajua sijuangi kuongea. Na hapo unajua Mungu anajaribu kukupea through the presbyter an opportunity ya kuanza kurealize the gifts zenye Mungu amekuwekea ndani yako. So next time before anze complain, anza kutamani kutumika. Anza kutamani. The other day tulikuwa tumeenda, ilikuwa Awaken Your Ministry, na tukapewa like flyers. Na teacher Eva ndiye alinipigia, akaniambia nimejaribu kupigia hao vijana hawashiki simu. Nilikuwa nimetoka hosi. Nikasema nimechoka, but acha tu niende. Nilikuwa nimetoka na the mindset ya acha tu niende nitumike tu. Kufika hapo nikasikia kuna pesa. Na mimi juu napenda pesa, kuna hiyo fallen nature, nikasema hii pesa sasa ndio nataka kuifanyia kazi. Tukafanya kazi, tukaambiwa tutatuma pesa tukimaliza. Jioni ikafika, wakatupigia kumbe. Sikukuwa hapo kushika simu, nikapata miss call. Sasa nikapigia baka, akaniambia, ulikuwa wapi? Watu wamekujia pesa zao na wakachukua, wewe itabidi tumesort issue yako baadaye. Sasa nikajaribu kufuatilia, ni kitu ikaniambia tu Mungu anasemanga every time kuna things zenye either utachagua mwenye anakureward, either binadamu akureward ama Mungu akureward. Na vitu zingine ukimiss out on ni advantages. Tulikuwa tunaambiwa leo asubuhi, vitu zingine si kumiss out, ni realignment. Unapata hii mlango imefungwa, juu ya mlango, hata kama inakaa poa, Mungu anataka kupitia mlango mwingine. Na realize ningechagua kufuatilia hiyo pesa na malipo yangu ingekuwa ya binadamu. Hiyo pesa kidogo alikuwa na Mungu anasemanga watu wenye wanaomba ndio watu wa Mungu ndio watu waone. Msishtuke sana, washapata their reward. Na ni heri Mungu akureward than binadamu akureward. So next time kuja kwa church na ujue like una work for the body of Christ. Na the body of Christ is, yeah. Kila mtu ujue kuna Mungu akisema uko kwa church ni a calling, kuna calling. Hauko tu a call kukuwa attendant. Ati wewe ni Sunday tu, kuna uko 20 years. 20 years umekuwa tu an attendant. Change hiyo kitu. Jaribu hata 1 year ukue mtu wa kupanguza tu. Hata 5 months kuwa tu mtu mwenye unajiuliza hata hizi viti watu wakishamaliza service nani anazirudishanga church? Nani azipanguzanga? Vitu zingine by the way nilikuja kurealize zinafanya kazi tu juu hauna hiyo moyo. But ukikuwa na hiyo moyo, Mungu unaanza kurealize ni tamu kufanya. Inakupea so much fulfillment. So I thank you and thank you, church.